King Genius, mfalme wa dawa. Leo ndugu zangu, ninataka niwafundishe. Nataka nikufundishe utajuaje nyota yako haiko sawa, utajuaje una mikosi, utajuaje kwamba mwili wako ni mchafu. Sababu ni hizi. Sawa? Sababu ni hizi. Nisikilize kwa makini na utaona kwa njia hii. Kitu cha kwanza, mipango yako unayoipanga itaharibika, ambayo mipango hiyo ulikuwa na uhakika nayo, ujue wewe hapo nyota yako haiko sawa. Sababu ziko nyingi, ila leo nitatoa baadhi. Sababu nyingine ni kuchukiwa pasipo sababu. Sawa? From nowhere mtu anakuchukia. Sababu nyingine ni pesa zako kutokaa kabisa. Sababu nyingine ni kwamba katika maisha utakuwa unatumia nguvu kubwa sana kwenye kutafuta, kwenye ushawishi, sawa, ili mradi mambo yako yaende sawa. Sababu ziko nyingi, lakini sababu nyingine, wewe mwenyewe nyota yako ukiona hiyo, ujue wewe mwenyewe hauko sawa kinyota, ni watu kukupuuza. Umepanga jambo vizuri, lakini yule mtu unayemtegemea lile jambo analikanseli, au anakuambia nitakutafuta, au siku nyingine, au ngoja kwanza. Ukiona dalili hizo, ndugu yangu, jua nyota yako haiko sawa. Aidha umechezewa, aidha umechukua nuksi kupitia mapenzi, kupitia binadamu. Nuksi ziko nyingi. Kwenye mapenzi kuna nuksi, binadamu kukutupia nuksi inawezekana, au ulikanyaga tego ambalo sio lako njiani ikakutia nuksi. Tego liko nyingi. Unaweza ukakanyaga tego mguu wako ukapata shida, lakini unaweza ukakanyaga nuksi pasipo wewe kujua, na hizo nuksi zilitegwa kwa mtu mwingine. Dunia ina mambo mengi. Ukijua ya dunia mengi utasema Mungu nichukue. Mambo yako mengi sana, dunia ina vioja. Na hizi ni baadhi ya dalili nilizokuelekeza wewe. Ukiona dalili hizo kwako, ujue nyota yako haiko sawa, nyota yako imechafuliwa, nyota yako tayari umetupiwa dhohari, nyota yako tayari una nuksi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, I'm King Genius, nikisema nimesema, nitakufundisha dawa ambayo wewe utatoa nuksi ndani ya siku moja. Yaani siku hiyo hiyo ukijihisi una nuksi, chukua, fanya hivi ninavyosema. Tafuta vitunguu swaumu, sio vya kizungu, vile vinavyonukia vya Kiswahili vyenye harufu kali. Tafuta na kimti kimoja kiko mapolini, majumbani, ukikishika kinasinyaa. Kinachotakiwa usipate tabu. Ponda ponda vitunguu swaumu, chukua na kile kimti ambacho utakuwa umeshika matawi yake yamesinyaa, kadumkize, ogea usiku, shughuli imeisha. I'm King Mfalme, nikisema nimesema. Sikufundishi uje kwangu, na kufundisha ujitibie kwako. Uaminifu ni utajiri. Tukisema tumesema.